Nanyong'onyea sana ninapofikiria lile tendo la kufikia kwamba nimeuzwa.
Mimi ni binadamu kama wao walini.
Nilikuwa nimekaa tu nyumbani, nikawa nasikia sikia matetesi ya kusema kwamba kuna mtu huku ameshanunuliwa Tina, kuna mtu amesha kununua. Nikasema yupi? Yupo. Basi lakini mjomba mwingine huyu ambaye alikuwa ameshirikiana nao akawa amemzuia mkubwa wake kwamba usimwambie.
Nalia, nalia, nalia yatima mimi, nalia.
Baadaye tuliendelea kufanya kesi ya mahojiano hivyo, hatima yake mjomba akawa ameshindwa. Ikaonekana mimi ni amue nitakaloamua, kama ni kwenda akafungwe akafungwe, lakini nikafikiria nikasema huyu ni mzazi wangu, ingawa amekuwa na tamaa, lakini hizo ni pesa tu, haziwezi zikalingana na damu ya mtu. Nikasema basi ni mzazi wangu ameteleza, ninaomba nyie kama askari, naomba mpe adhabu anayoiweza. Moja kwa moja askari polisi waliamua wakampa ulinzi au ananilinda mimi. Zikaandikwa barua na kala tatu, wenyewe wakabaki nayo, mimi nikaichukua, nyingine ikaja kwenye ofisi ya kijiji. Basi kufikia hapo mjomba akawa ni mlinzi wangu. Ina maana waliamua kwamba lolote litakalokuwa limenikuta yeye ndo atakuwa mbaroni.
Sina baba wala mama, nalia yatima